Makamu wa rais kutokea kule Marekani JD Vance ametetea shambulio la anga lililolenga boti iliyodaiwa kubeba dawa za kulevya kutoka Venezuela na kusema wazi kwamba kuwaua wanachama wa magenge ya dawa za kulevya wanaoharisha sumu wananchi wetu ndio tumizi bora zaidi la jeshi letu. Kauli yake ilikuja baada ya wakosoaji kudai kuwa shambulio hilo lilikuwa kosa la kivita, lakini Vance kwa maneno yake mwenyewe alisema, sijali unaliita nini. Shambulio hilo linaloamriwa na Rais Donald Trump wiki hii lililenga kundi la Tren de Aragua na kuua washukiwa 11 wa usafirishaji wa dawa za kulevya. Trump alikuwa ameandika kwenye Truth Social, mtandao wake wa kijamii, ya kwamba wachukueni tahadhari nyote mnaofikiria kuingiza dawa za kulevya Marekani. Mawaziri wakuu wawili wa utawala, Marco Rubio na Pete Hegseth, wameeleza wazi kuwa hii si shambulio la mara moja tu. Hegseth aliweka bayana kwenye Fox News kuwa tuna vifaa angani, baharini na majini. Hii ni vita ya kweli dhidi ya magaidi wa madawa ya kulevya, na yeyote atakayekutwa akihusika atapata adhabu hii hii. Kwa upande wa kisiasa, Vance hajaficha msimamo wake. Hata kwenye kampeni aliwahi kusema anaamini wanajeshi wa Marekani wako tayari kupambana na magenge ya Kimexico. Lakini hoja kubwa inabaki, je, shambulio hili ni halali kisheria? Wakosoaji akiwemo Seneta Tim Kaine wanasema Congress lazima ilipe kibali. White House inasisitiza kuwa shambulio lilikuwa utetezi wa maslahi muhimu ya taifa na halikuvunja sheria za kimataifa. Haya yanatokea huku Rais Trump akisaini agizo la kiutendaji kubadili jina la Wizara ya Ulinzi na kuirejesha kwenye jina la zamani, Wizara ya Vita. Hatua inaongeza mvutano na mjadala mkubwa kuhusu mwelekeo mpya wa sera za kijeshi za Kimarekani. Na je, hii ni mwanzo wa sera mpya wa kutumia jeshi la Marekani kupiga vita za dawa za kulevya kimataifa, au ni hatua inayoweza kuibua migogoro mipya ya kidiplomasia na kisheria?